Mimi ndo Lili. Wataelewa. Kwanza mume wangu akija hapa, tamjaza maneno, tamjaza maneno. Hawa watoto hawa. Kwanza na minguo huku ndani wataifua mivyombo hii wataiosha. Kwa kaka hao akija mimi ndo nimeshamkamata.
Sasa kaka, mbona unakaa na mawazo sana, mimi unanipa changamoto. Eh? Wewe kipindi unakuja uwepo unatoa taarifa kakaangu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa kula kwa mama, maisha magumu, mama, maisha magumu nateseka.
Nisaidie brother. Sasa mimi nitafanya nini? Yaani mimi ndo nimekuja leo natafuta maisha yani. Nisaidie, wewe nisaidie tu.
Mimi sina cha kukusaidia, nishakwambia mimi mwenyewe nakula kwa mama. Wewe unakujaje bila kutoa taarifa mwanangu sasa?
Wewe nisaidie mwanangu, si vijana, wewe nisaidie, si masela, wewe nisaidie.
Ah, kupeana malawama bure yasio kichwa yasiokuwa na kichwa wala miguu.
Tausi. Tausi mdogo wangu. Mbona mawazo sana mdogo wangu? Alafu mimi sipendi uwe na mawazo. Nasoma kwanza kuongea naye kuhusu hili jambo. Ngoja nikae ili unielewe zaidi. Ngoja nikae ili tuelewane mdogo wangu. Tausi. Tausi.
Kwani kaka unapenda sisi tufanyiwe humu ndani? Kaka mimi nimechoka.
Hapana. Au ndio unamwaza sana mama? Yaani kifo ni wito. Sawa. Na sisi pia tutahusika. Sasa sitaki uwaze hivyo, sawa?
Mimi sitaki. Wewe unaona tunavyoteseka, mavyombo yote haya natakiwa naoshe mimi. Mimi bwana nimechoka kaka.
Nafahamu ndugu wangu, ila tu ni mapito.
Mimi sitaki.
Sawa. Na solution inafahamika kabisa. Kaka kisha rudi, kila kitu kitakuwa sawa mdogo wangu.
Wewe figanya sote una huruma kaka. Mimi nateseka mavyombo namna hii kakangu. Nimechoka na mimi nahitaji kupumzika.
Sasa usilie. Sawa, usilie.
Mamangu angekuwepo mimi ningekuwa naishi kwa amani.
Usionyeshe udhaifu mbele ya adui wako mdogo wangu.
Lakini kaka anajua kwa nini mke wake anakuwa hivi, kwa nini asirudi sasa?
Sio kama mwenyewe nafurahia mdogo wangu, ila ndio hivyo sasa, imeshatokea sasa. Sasa hivyo unavolia, hakuna suluhisho lolote litakalopatikana ukiwa unalia mdogo wangu.
Hamna kakangu, mimi nakwambia ukweli, mimi nimechoka, turudi hata kwetu basi.
Sasa usikate tamaa, usikate tamaa. Kaka anarudi hivi si punde. Sawa.
Nimekuelewa, lakini ndio hivyo kaka, akija umwambie tuondoke, tutafute sehemu ya kuishi.
Oya sana.
Kama kama. Oh, mbona kinge mwanangu?
Hamna.
Oh mwanangu, wewe umenizingua sana.
Oya. Nimezinguaje sasa mwanangu?
Lile dili nimekutafutia, alafu nakuja unanizingua. Yaani kula unakula kwenu, kuvaa unavaa kwenu. Alafu nakutafutia kazi leo wewe unanizingua au sio? Kwa nini unaibisha mimi mtaani mwanangu?
Kazi black.
Ndio kazi, afu mpumbavu anakaa tu anakula kwao, kazi namtafutia mimi hapa anakuja ananiangusha. Hivi mwanangu tumia kwanza akili, tumia akili wewe mwanangu wewe.
Sio hivyo na wewe mwanangu naye.
Sio hivyo nini? Eh, niambie.
Sikia kwanza.
Blaza, blaza, blaza.
Na unataka kuongea nini?
Leo nataka nini?
Kazi blaza. Nisaidie tu mimi hapa. Mimi nimekuja leo nimekutana na huyu kijana mwenzangu ambaye tushawahi kusoma shule moja. Anakataa kunisaidia, alafu mimi
Wewe, hebu niangalie kwanza, unaweza kazi?
naweza na Tabora.
Wewe ulivyo unaweza kazi unaosha eh. Ah, wamekoanya, nimepiga. Unaweza kazi kweli?
Naweza kazi ndio. Yaani blaza mimi naweza kazi.
Sasa unasikia?
Oh, umeona.
Hiyo hapo kazi hiyo. Hiyo hapo kazi. Fanya kama unamsusia huyo hapo. Mimi mtenge yani, msusie
Kweli
Wewe
huyo hapo.
blaza, kweli blaza.
unakataa?
Wewe msusie hiyo kazi. Sasa tutamsaidiaje huyu? Kila siku kugandana kugandana tu.
Bali ni mwanangu. Mimi oya, twende.
Poa.
Twende.
Asante.
Ah, ili bwablo ila kweli.
Twende bwana, beba begi, asante asante nini?
Ili bro.
Blaza. Wewe, yaani blaza kweli.
Hivi wewe Tausi, we Tausi, unanisikia au umeweka foni masikioni kwako? Eh?
Nasikia.
Mbona kimbia chochote hapa jamani? Sasa kachukua nyumbani kwako kaja ukaleta hapa kwangu, ikaa tena vile tena nikahamia kwangu mimi mama nyumba jamani. Tuyaje jamani. Ya kaka tu arudi tu hapa. Labda kutakuwa kuna amani maana mikelele mpaka na hadi kulala yeye silali. Lazima umetoka kazini mchana upumzike. Lakini hapa hey, jamani. Tuhame tu hapa. Ila sasa ndo bei rahisi chumba 10,000 ka. Nitakoma koma.
Haya mavyombo anayosha nani? Eh? Na wewe kinyamkela, mbona umekaa hapo? Alafu star umeanza lini? Eh? Wewe, aya naomba hiyo foni. Toa! Hivi unasikia au? Weka neja. Naomba hiyo foni. Sitaki kurudia. Nitakubabua, nitakumwagia na maji.
Shemeji, phone mimi nimeazima.
Wewe. Wewe. Haya mavyombo nani anayaosha? Eh? Nani anaosha haya? Haya osha. Haya chukua. Chukua. Wewe, haya leta hiyo. Leta. Leta. Ah! Eh! Nani anakuruhusu kutumia hii simu? Wewe. Haya, wewe na wewe kachote maji, wewe nifuate. Haya, haya, inuka. Nifuate uende dukani. Unamlilia nani? Kamlilia mamako kaburini huko. Eh?
Ndugu wangu. Vipi alifundishaga? Wewe mbona kama simuelewi hajafika hadi muda huu?
Atakuja sasa hivi
Utakuja.
Anakuja. Leo tulikuwa na kazi anakuja.
Sasa kufundisha fundisha.
Anafundisha vizuri, mbona ana shida yule?
Sio kisio anapokuja hapa mimi kila wiki nalipa shilingi 10,000 yangu. Alafu anakufundisha uelewe afu ufeli. Utaona mabaya sana.
Hamna, anafundisha vizuri, mbona yule hana shida?
Anasema hana shida alafu niona hela zangu. Alafu mimi simuelewi tutagombana kabisa.
Hamna kazi.
Sio unampa hela zangu afu anakufundisha vibaya, sio unafeli. Tutagombana sana, sio mimi nakwambia. Tutagombana.
Ananifundisha vizuri, hana shida yoyote. Kama yule mwalimu wetu sio mkali, sio kama wale walimu wengine walikuwa wanapigana mwanzo wakali wanangu nipigana.
Ah, nakupa hapa shilingi 10,000 ukija utampa. Alafu sasa kitu kingine. Alafu sio unakuwa unapika, upike chakula kidogo, unapika chakula kingi hadi kinabaki tunakimwaga. Chukua hela. Yaani chakula sio unapika kingi, hasara. Utafutaji mgumu wa sasa hivi, soma. Sema haya tu hivyo hivyo, soma.
Kaka nasoma.
Ndio sema unasoma pamoja na fedha, kugombana kabisa nakwambia. Tunagombana.
Kaka nasoma jitahidi nifaulu.
Haina shida, sema hivyo unajitahidi kufaulu alafu unakuwa unaongea hapo huko matokeo tuyaoni kabisa.
Hamna matokeo sasa hivi hapo.
Huyo nani?
Atakuwa ndio mwalimu.
Fungulia mlango.
Ninakuja.
Mbona imefuta kuingia? Mbali utafuta shida nini?
Hamna.
Ah, na vipi hujazoea?
Unamlilia nani wewe? Wewe unamlilia nani? Eh? Wewe, futa machozi yako nenda kamlilia mamako kaburini. Sasa sikiliza. Nataka uende dukani ukaniletee mchele, mafuta na kila kitu kinachoishi humu ndani. Ila nyie kula msahau. Msahau kitu kinaitwa kula. Mtambulia makombo na kuosha vile vyombo. Sasa nakupa dakika hizi ninavyokutuma dukani. Ukirudi uwe vyombo shausha. Lione hapa. Nifuate hapa. Wenye wai.
Sasa kama unaogopa ogopa.
Wametenganisha.
Hamna, niko nafua viatu tu.
Mama takupa hadithi baadaye.
Ah, jisikie hapo nyumbani hapa. Karibu kae, karibu, karibu kae.
Sasa tuende kule. Kuna mambo hapa. Wanakuita Bwana Moi. Au sio? Wewe ni binadamu, demigod. Wanakuita Bwana Moi au Don Johnson.
Sasa unasikia?
Sasa bwana, nguvu zake zote zipo katika vitu.
Unaona? Mimi hapa naelekea.
Kama utafahamu vyema mtazamo ya kwanza pia utafahamu.
Huyu bahati nzuri bahati mbaya kapika chakula kingi.
Matatu ndio anaongoza kila kitu.
Ataweza kwa kwenda ule.
Sasa nakuja hapa nasema sitaki tena.
Ndio maelekezo yangu. Naomba sana muelekeze vizuri mdogo.
Nataka nikufungue tu hapo kutengeneza amani.
Maana kitu kigumu sana mtoto kuelewa.
Hamna shida, ila sasa hivi naona hata mitihani yake nikiangalia anafaulu vizuri kwa sababu toka nilipomwanzisha yani mimi namfundisha kulingana na mitihani inavyotoka.
Unafikiri mimi nitavunja sheria kwa ajili yako wewe? Kuna bidada anakuja anamjibu. Yule bidada wanamuita Sikiliza.
Kwa hiyo yeye huenda hapo nyuma alivyokuwa na feli alikuwa anajisomea somea tu.
Nilikuwa sijui kama mtumia tu. Ungekuwa mtumia tofauti vita My heart.
Lakini sasa hivi naona maendeleo yake hapo mazuri.
Manake bidada akamwambia,
Haina shida, wewe ongea, mimi nitaona baadaye matunda. Kwa hiyo tamba zako chakula, maana chakula ni kingi.
destroy wewe Sikiliza, issue nusu mwana, ile nusu kwa namna yote ile.
Remote hapa nawaacha.
Atahusika ambaye ni babaye. Utake usitake mwana pia yumo. Upande wa pili kule vita inaendelea kati ya Moi na yule bidada ambaye ni Bat Lady. Huku mwana anafanywa sherehe kwa sherehe ya Michael Jackson huko. Vipi pale nahitaji tena?
Jua kijana ndio katika haya maisha vitu ambavyo binadamu wanavifanya havimpendezi Ndio kama nyie vijana, Mungu anawahitaji sana nyie vijana kupambana neno lake, lakini vijana wengi sana hatutaki kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayahitaji. Ndio. Kwa mfano nikija hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Haina shida.
Nachekelea buzi mwito unaisha. Kwa makini.
Mwisho wa siku
Ana kama somo amekolea. Mfundishana tu yani. Haya, wewe mchukue nani kabla nimesahau kitu. Ah, mimi naenda.
Haina shida.
Baadaye.